Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina wananiita Joyce, natoka Uganda.
Unatoka Uganda?
Uganda. Nilifika hapa mwezi wa 7, nilikuja hapa kweli niko na vifungo mingi sana.
Ndio.
Kila siku akiomba nadondoka, kila siku nadondoka. Nikawa naambia mama mmoja ambaye ameniongoza kufika hapa, ambaye anaongea na watu, anawasiliana na simu ya Vuka Yordani. Nikakuwa namwambia, mbona kila siku mimi akiomba tu mimi nakuwa niko nadondoka dondoka. Akaniambia, so shukuru Mungu, Mungu kwa kutendea. Nikifika nyumbani naambia mume wangu, mbona tena nilidondoka? Si hapo shukuru Mungu, Mungu kwa kutendea. Nikaita wakubwa zangu nikawaambia, sema at least we uko nadondoka, sina shida, ushaanza fuatilia mtumishi. Nikatoka hapa nikarudi Uganda.
Ndio.
Lakini mtumishi ulikuwa umeenda German, nikabakia tu hapa.
Ndio.
Na tukishaanza tu omba, nakuwa tunadondoka tu hapa. Nikakuwa
Hata wakati ule mimi sipo, wewe ulibaki hapa.
nilibaki hapa na sikurudi.
Hukurudi Uganda. Lakini wakati ibada inaendelea hapa unadondoka.
Na naendelea tu kudondoka tu.
Si Yesu yuko kwenye operation anahakikisha mtoto wake anakaa vizuri jamani.
Ndio baba.
Ehe. Twende.
Tangu niolewe nilifunga ndoa na mume wangu, nikakuwa naenda kwa maombi, wakaniambia wewe walishakukandikia maana usizale mume akufukuze, na kama hauzale mume atakufukuza wala ukufe.
Ndio. Oh.
Kweli na nilifanya miezi 2 ndani ya ndoa. Mume wangu alitoka Marekani tukafanya harusi, sikuchukua ujauzito akarudia. Nikabakia tu miezi 2 tu nikaanza pata mashida, usiku silali, naona huko nanigombanisha ndani ya usingizi kila siku. Nikaendelea kuomba Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangia ningali mzima, si ya kufa. Na mimi najua Mungu atanisaidia, mimi sitakufa na ndazaa. Miguu yangu ilikanyanga katika madhabahu ya Vuka Yordani. Mungu atanisaidia. Mtumishi wa Mungu, mume wangu yeye yuko Marekani.
Yeye yuko Marekani.
Ndio. Alifika turu ya kwanza tukafanya wedding.
Sawa, mkaoana.
Mimbe kaka, ndio mimbe kakata. Akarudia tena, akalipa tena nauli nyingine tuangalie kama itawezekana, tena ikashindikana mtumishi.
Sasa inawezekanaje yuko Marekani huko?
Tena, na mimi
Hebu tuambiane pasu pasu.
niko ndani ya process ya kumkutana yeye
Kwa hiyo unaendelea na mchakato process ili uweze kwenda.
ili niweze kwenda.
Oh, passport si unayo?
Nina passport.
Si wanaweza kukupa visa?
Ndio, Mungu akitaka watanipa.
Sio akitaka atakupa.
Asante sana.
Si ni mume wako?
Ndio.
Wewe unapokwenda embassy unasema Mungu umesema ndoa na iheshimiwe na watu mimi nafuata ndoa yangu.
Wote. Ndio.
Utaona Mungu anavyoheshimu ndoa. Watakusaidia na mambo mengine haraka haraka.
Asante sana.
Twende.
Ingine sasa baba, nilivyotoka hapo kufika nyumbani, nilikuwa na hela ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Nikawa nalala usiku, nikaona hiyo hela yote wameniibia yote.
Ukawa unaota hivyo.
Ndio wameiba. Nikaamka nikamwambia mume wangu, mbona naota wananiibia hela yote ambayo ninayo ndani ya nyumba? Akasema wewe usijali, Mungu atasaidia. Ilipofika tu wiki moja tukapata nyumba, tukanunua hiyo hela ambayo nimekuwa nayo, na mume wangu akaongezea tukapata nyumba 3.
Ndio.
Maana yake ni kusema mimi hapa Mungu ameshanibariki, nimepangisha nyumba na hivi nataka kupangisha nyumba 4.
Kwa hiyo na nyumba 4 ambazo za kupangisha.
Ndio.
Hongera na mume wako.
Ndio kabisa. Ndio.
Ndio.
Jana sasa nilipofika tena hapa tena nikadondoka tena.
Ndio.
Nilipofika nyumbani usiku nikalala, nikasikia kuna kitu ambayo ilikuwa kama nimebeba mtoto mgongoni, inafunguka ikaondoka ikatoka.
Hebu rudia tena.
Jana nilipotoka hapa nilidondoka tena hapa jana.
Alafu kaona nini?
Usiku nilipokuwa nalala kwenye kitanda usiku, nikasikia kuna kitu ambayo imekuwa kama iko ndani ya mgongo yangu kama mtoto.
Ndio. Sawa. Sawa. Kama ulikuwa umebeba. Oh.
Nikasikia najifungua hapa kama mtoto, miguu ya mtoto inatoka hapa inaondoka, ikaondoka hiyo usiku. Nikalamuka nikaambia Mungu, Mungu nisaidie, hii yenyewe imeondoka tena isije karudie tena, njoo mwisho, isirudilie tena.
Sasa Mungu ndio anafunguaga namna, anakufungua na macho angalau uone ameshughulika na nini. Sasa ndio maana nakwambia we nenda embassy, pata passport, ukienda utarudi hapa mja mkubwa, tunakubariki. Oh.
Ya mwisho baba, Mume wangu naye alikuwa yuko na tatizo ya kifua na miguu.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa akifuatilia tu Vuka Yordani, sababu yeye ndio ameniconnect. Mimi nilikuwa niko nakataa, mtumishi, nikakuwa nakataa.
Oh. Kwani ulikuwa unakataa na mume wako anaku
Nilikuwa najisikia tu abiniingie, lakini
havi kuingii? Yaani jamani, Muuganda wangu huyu.
Lakini nilipoanza sasa vizuri vizuri kabisa, nikapenda kuzidia mume wangu si alivyokuwa napenda.
Ndio. Afadhali.
Mume wangu alikuwa na shida ya kifua, sasa hivi alikuwa yuko na asiliana na Vuka Yordani kufuatilia, saa hizi kifua imeshamwachia hai.
Ndio. Imemwachia.
Ndio. Na miguu nayo ilikuwa ikiwasha na jikuna kuna. Sasa miguu ilikuwa ishamkamata vile na mimi ikanikamata.
Oh.
Ikakuwa saa yenyewe naanza kumsumbua vile, mimi nakuwa sasa vile natulia. Ikimrudilia tena, make ikimrudilia yeye ndakuwa natulia. Ikinirudilia mimi naye natulia. Inakuwa iko natembea ngambo mbili hivi. Sasa hivi aliniambia tena nimwambie Mungu amsaidie miguu nayo achilie na mie miguu yangu achilie kabisa sije karudi tena.
Amen.
Asante sana.
Njoo hapa. Uganda ni kubwa, unatokea wapi?
Kampala.
Kampala.
Ndio.
Barikiwa mama. Sasa mimi nataka nikuombee miguu hii kwa niaba ya mume wako. Get out. Get out. Toka sasa uko huru na mume wako yuko huru. Mimi napendaga furaha. Mimi ni mtu wa furaha. Unataka nikwambie neno la furaha?
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Sina. Eh? Sasa mimi nataka nikwambie neno la furaha. Alafu hili litarekodiwa na mume wako ataliona. Iko hivi, Mungu atakusaidia, ameshakufungua. Utakwenda Marekani, utakutana na mume wako. Utapata ujauzito. Wakati wa kujifungua, sikiliza basi. Hii kitu ukumbuke. Wakati unakaribia kujifungua, si wamama wanapataga uchungu. Ile anataka utoto, si ndio? Ule uchungu atakuwa naumwa mume wako kama anataka kujifungua. Na itakuwa ajabu sana. Wewe utaumwa kidogo tu unakwenda kujifungua, lakini yeye nusu siku atasumbuka.